Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Katika kuhakikisha vituo vya afya vinatoa huduma bora na upatikanaji wa huduma ya maji katika vituo hivyo, Wizara ya Afya Zanzibar kupitia kitengo cha kinga na elimu ya afya imefanya ukarabati wa miundombinu ya upatikanaji wa maji katika kituo cha afya Fuoni, hali ambayo ilikuwa ni kadhia kwa watumiaji wa kituo hicho. Naibu Mkurugenzi wa Elimu ya Afya Dr. Salim Slim amesema baada ya kuona tatizo hilo, wizara imechukua hatua ili kuhakikisha huduma ya maji katika kituo hicho inarudi kama awali. Slim amesema kukosekana kwa maji katika vituo vya afya kunapelekea athari kubwa katika suala zima la utoaji wa huduma kwa wananchi.
Leo tumefika hapa Fuoni kwenye kituo chetu hichi kikubwa na muhimu ambacho kinatoa huduma ya kawaida, lakini vile vile inatoa huduma ya uzazi. Hichi kituo kwa kweli kwa siku moja hapa akina mama at least 10 mpaka 15 wanafika hapa kupata huduma ya uzazi. Tulikuwa tuna changamoto ya upatikanaji wa maji kwa sababu ya uharibifu wa mota kutokana na mvua. Sasa wizara tumefika hapa kuja kulitatua hili tatizo. Tumeweka mota mpya na sasa hivi maji yanapatikana, lakini vile vile hatutoweza kuyapeleka kwenye tangi la zamani. Tumechukua uamuzi wa kujenga mnara mwingine na tangi jingine la lita 5,000 ili hii service irudi. Nategemea baada ya siku 2 au siku 3 service itarudi kama kawaida, ili watu waendelee kutoa huduma kwa wateja wetu wanaokuja hapa kupata huduma mbalimbali za kiafya. Tumechukua taratibu za kuwezesha kufika maji mpaka ndani, lakini kwa kweli bado wanateka maji kwa kutumia ndoo. Na hili bado ndo tunalifanyia kazi. Baada ya siku kama 3-4 tangi letu litakuwa linafanya kazi na maji yatakuwa yanatoka kwenye mifereji katika kituo hichi. Muhimu sana tunataka kuwafahamisha wananchi kwamba bado services zinaendelea hapa na wauguzi wetu na madaktari wetu wanatoa mashirikiano na sisi kwa upande wa wizara tumekuja hapa kuhakikisha kwamba hili swala linapatiwa ufumbuzi ili services zirejee kikawaida.
Kwa upande wao, matabibu katika kituo hicho wameshukuru juhudi zilizofanywa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya kwa kuondolea wananchi baadhi ya changamoto zinazowakabili.
Kwa kweli tunashukuru Wizara ya Afya pamoja na mkurugenzi wetu Kinga kwa kututatulia hili tatizo letu la maji. Tatizo tunalo muda mrefu, lakini lilikuwa linaenda kidogodogo, mashine pia ilikuwa inafanya kazi, lakini baadaye ikawa imekwama na matope na kila kitu, ikawa haifanyi kazi. Na maji ni muhimu, si kwa wazazi tu, muhimu kwa kituo chetu, kwa sababu kituo chetu sie kinahudumia mambo ya maabara, na maabara haiwezi kwenda bila ya maji. Hali kadhalika pamoja na hao wazazi na vitu vingine tofauti. Kwa hiyo tulikuwa tunapata shida kwa siku mbili tatu hizi tukibeba madumu, lakini sasa hivi Mungu katuletea faraja, tumefanikiwa. Tunamshukuru sana mkurugenzi wetu kwa ufupi, kwa sababu ndio alitufanyia jitihada, ghafla mambo yakawa mazuri.
Kama wiki 2 mpaka 3 zilizopita, katika kituo chetu tulikuwa tuna shida ya maji, na hii ilisababishwa kutokana na pipe ambayo ipo katika kisima ilishindwa kupandisha maji juu kwa sababu hii mashine ilikuwa ipo chini na imezibwa na tope. Lakini mara tu baada ya kutokeza tatizo hili, taarifa zilifika sehemu husika katika Wizara ya Afya, na tunashukuru kupitia Wizara ya Afya kupitia chini ya mkurugenzi Kinga aliweza kufika katika kituo chetu na kuweza kuliona tatizo hilo, pakashughulikiwa kisima kikatengenezwa vizuri. Baada ya kutengenezwa vizuri, kwa sasa hivi tunashukuru maji yapo all round, lakini bado tulikuwa tuna tatizo la tenki. Tenki limefanyiwa maarifa, limepatikaniwa, lakini lengo lao kama ni wizara kuweka tenki ambalo lilikuwa jipya.
Napenda kutoa shukrani kwa Wizara ya Afya kuweza kutatua tatizo letu kwa haraka zaidi. Kutokana tulikuwa tunapata matatizo sana kwa jamii yetu. Wanakuja hapa sio wazazi peke yake, wanakuja hapa mpaka Wajawazito ambao wanategemea kufanya kliniki ya kawaida, watu wa maradhi ya pressure, sukari ambao wamepata ajali wanakuja hapa. Na kama tunavyoona matumizi ya maji hatumii mzazi tu, anatumia kila mwanajamii anakuja hapa. Kwa hiyo ilikuwa ni tatizo kubwa kwetu, changamoto kubwa kukosa maji, lakini tunaishukuru Wizara ya Afya kuona tatizo letu na kutatua mapema tatizo letu. Ni langu hilo tu.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.